Gilly Bonny Online TV.
Mtakumbuka kuwa mnamo tarehe 28 Julai 2021, Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan alizindua mpango wa chanjo ya Uviko 19 kitaifa kwa kuonesha njia na kuchanjwa dhidi ya ugonjwa huo. Hivyo nampongeza rais wetu kwa hatua hiyo muhimu ya kupambana na maambukizi mapya ya Uviko 19. Miongoni mwa makundi yaliyopewa kipaumbele katika kutekeleza mpango huu wa kinga ni wazee, watoa huduma za afya na watu wenye magonjwa sugu yasiyoambukizwa. Ndugu waandishi wa habari, wazee ni kundi ambalo lipo katika hatari ya kupata maambukizo ya Uviko 19. Hivyo naishauri jamii kuwahamasisha wazee wote kwa hiari yao kwenda katika vituo vya kutolea chanjo ili wapate huduma hiyo. Tunalisisitiza hili kwa sababu wazee ni tunu ya taifa ambao wanastahili kulindwa na majanga mbalimbali ikiwemo kuimarisha ulinzi na usalama wa afya zao. Kwa kuwa wazee na kuzeeka unaambatana na upungufu wa kinga ya mwili, serikali inatoa wito kwa wazee wote nchini kujitokeza kwa wingi kutumia fursa ya chanjo ya Uviko 19 inayotolewa bure katika vituo mbalimbali vilivyoainishwa. Aidha, nitumie nafasi hii kuwaagiza maafisa ustawi na maafisa maendeleo ya jamii kote nchini kuhakikisha wanahamasisha wazee kupitia majukwaa mbalimbali yakiwemo mabaraza ya wazee yaliyo katika maeneo yao, vyombo vya habari hasa redio za kijamii, ili wapate elimu kuhusu namna ya kupata chanjo hiyo katika vituo vilivyopangwa. Ndugu waandishi wa habari, katika kutekeleza jukumu hili, maafisa ustawi, watoa huduma za afya na maafisa maendeleo ya jamii wahakikishe wazee wanapewa kipaumbele katika kupata huduma ya chanjo bila usumbufu wa aina yoyote. Vile vile, katika kufanikisha hili, niyaombe mashirika na asasi za kiraia zinazotoa huduma kwa wazee kuandaa na kuendesha programu mbalimbali za kuhamasisha wazee kwenda kupata chanjo ya Uviko 19. Mwisho, lakini sio kwa umuhimu, niase jamii wote tuendelee kuchukua tahadhari kwa kuzingatia miongozo na maelekezo mbalimbali yanayotolewa na wataalamu wa afya, ikiwemo kunawa mikono kwa maji safi na tiririka, kutumia vitakasa mikono, kuvaa barakoa na kuepuka misongamano isiyo ya lazima. Inawezekana kujilinda dhidi ya ugonjwa wa Uviko 19. Kila mmoja wetu akawajibika. Shime kila mmoja awajibike kujilinda na kuwalinda wengine. Hadi sasa katika mikoa yote mwitikio uko vizuri. Wananchi wengi sana wanajitokeza na tuna wasiwasi chanjo zitakwisha, pengine zilizoletwa kwa awamu ya kwanza, wengine wasubiri awamu nyingine. Kwa hivyo mwitikio kwa mikoa yote mpaka sasa hivi tunakwenda vizuri, wananchi wanahamasika na hatujapata changamoto yoyote ambayo imetokana na uchanjaji wa COVID-19 mpaka sasa hivi. Mambo ni mazuri, kwa hivyo tunawahimize tu wananchi wajitokeze kwa wingi ili kutekeleza jukumu letu ambalo serikali imetupa, na mtu kuwahimiza kwa hiari yake kuja kuchanja katika kujikinga katika afya yake mwenyewe na kujikinga kwa taifa kwa jumla ili kuondokana na hatari hii ya COVID-19. Vituo vyote vina huduma ya wazee. Wakifika pale, mzee yoyote ambaye yuko chini ya miaka, anaanzia miaka 50, basi akifika anapokelewa na utaratibu wote kuhusu huduma za afya anaupata. Na kuhusu hili janga la COVID-19, basi wao wanapewa kipaumbele kwa kifika pale katika mahospitali yetu kuelimishwa na mwenyewe kwa hiari yake kuamua kama achanjwe au Lakini tunahamasisha vizuri tu.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV.